Na mtazamaji, tukirejea humo nchini ni kwamba waumini wa Kiislamu wamehimizwa kuwa waangalifu na kuzingatia kanuni za kuzuia msambao wa COVID-19 zilizotolewa na Wizara ya Afya wanapoadhimisha mfungo wa Ramadhan mwaka huu. Kwingineko, wanaharakati wa haki za kibinadamu na wahisani wametakiwa kumnusuru msichana wa umri wa miaka 19 kutoka kijiji cha Mahoma, kaunti ndogo ya Bunyala, kufuatia madai kuwa ananyanyaswa na wazazi wake wa kambo. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa Magatuzi.
Akiongea baada ya kuzindua mzigo wa vyakula vitakavyotolewa kwa jamii ya Waislamu katika kaunti ya Mombasa, mkurugenzi wa kampuni ya upakiaji na upakuaji wa mizigo ya African Salia Sahid Abdirahman aliwahimiza wakazi kwa waangalifu zaidi na kuzingatia kanuni za afya wanapoadhimisha siku 30 za mfungo wa Ramadhan. Abdirahman alisema kuwa vyakula hivyo vitasaidia katika kukinga waumini wa Kiislamu katika kaunti ya Mombasa wakati huu wa kipindi cha mfungo.
Wakati kama huu tunamwambia kila mtu anaweza toa kitu kidogo ni muhimu, so kusaidiana na majirani na maskini tufuturu pamoja hii mwezi ya baraka ya Ramadhan. So tungemwambia pia wajitokezee wasaidie jirani yao.
Katika kaunti ya Busia, wanaharakati wa haki za binadamu wamehimizwa kuingilia kati na kumwokoa msichana wa umri wa miaka 19 kutoka kijiji cha Mahoma, kaunti ndogo ya Bunyala, kufuatia madai ya kunyanyaswa na wazazi wake wa kambo. Imedaiwa kuwa Michelle Nerima, ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 7 katika shule ya msingi ya Mahoma, amepitia kila aina ya unyanyasaji kutoka kwa wazazi hao, hali iliyomlazimu kutoroka nyumbani.
Ukimwambia hii, yeye hataki. Ukimwambia anataka kitu shuleni, yeye hataki, anakuambia enda ambia hao walimu wako watajua mimi ni nani.
Hapo kwa huyo bwana ndio kungekuwa mahali penye tunaweza kaa, lakini sasa hatuna mahali penye tunaweza kaa. Hakuna amani, kila siku ni kupigwa.
Wakati huo huo, maafisa wa usalama wanaotekeleza operesheni katika kaunti ya Baringo wametakiwa kuruhusu huduma za afya kuendelea kutolewa katika sehemu iliyoathirika. Afisa mkuu wa afya katika kaunti ya Baringo, David Cherop, amesema vituo kadhaa vya afya vimefungwa baada ya wahudumu wa afya katika eneo hilo kutoroka tangu operesheni hiyo ilipoanzishwa.
I urge them to allow us, especially our healthcare workers, to get access to those rural facilities and probably be given security to be able to have a good working environment, to be able to handle our patients, especially mothers, delivering mothers.
Kwingineko, shirika la biashara katika kaunti ya Machakos linataka serikali ya kitaifa kubatilisha uamuzi wake kuhusu vikwazo vya usafiri vilivyotolewa hivi majuzi kwa kaunti 5. Mwenyekiti wa shirika hilo katika eneo la Machakos, Mutavi Kithu, amesema hali hiyo imesababisha biashara kufungwa na watu kupoteza ajira.
Kufunga makanisa na kufunga biashara hakujasaidia sana, kwa sababu hata ukienda sokoni unakuta watu wamejazana, hata watu wanatangamana kama kawaida.
Irene Mchuma Odim, Darubini ya Channel 1.